Wazee zaidi ya 60 wa kata ya Lemoot walioomba kuwezeshwa kupata mradi ili kuweza kujikwamua kiuchumi wamewezeshwa mbuzi 100.
Entumunyana Lemoot, entumunyana Nasiamu, iatata loo papai linyi. Ene ele donyio lorkisali, entoo le Monduli. Entong'u enyaa enkiteng', ilarikok lang' entobik, entobik lainepuaki, entobik iatata nkera, entobik iatata nkishu, entumunyana pookin, olarikoni lamunyokiti, nele nena enkiteng' naihoo, toriko sidan oobor, mikitang'amutua enkishaa, tumunyana enkerai ai. Taa olalang'a lenkai, taretoki ena siamu nikinchurutua, mikitaretoki Enkai, taretoki yiok ena shule. Naisomesha loobulu, enkerai ai tumunyana, nena ntokitin nidolta papa lino.
Wazee hao kutoka kata ya Lemoot waliomba kuwezeshwa kupata mradi wa kujikwamua kiuchumi waliwasilisha ombi lao kwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli, Mheshimiwa Isack Coprino, ambapo waliomba kupatiwa mikopo ya halmashauri, lakini ombi hilo lilikubaliwa na mwenyekiti wa halmashauri na kuahidi kutumia maarifa ili kuwawezesha wazee hao.
Bana, kilichotufanya sisi tumuombe mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya Monduli kupeleka kilio chetu kama wazee wa kata hii ya Lemoot ni kwamba sisi tumeona kwamba tumekuwa watu wa chini sana ambao tumestajabisha kidogo, tumestajabu kidogo kuona kwamba sisi tumebaguliwa, lakini sio kubaguliwa hasa kwa sababu tunajua kwamba serikali yetu inawajali wazee. Sisi tumebaguliwa kwa sababu hatuna hata mradi yeyote ambayo inatuwezesha kujimudu katika hali ya maisha tuliokuwa nao sisi wazee. Sisi wazee wa Lemoot tumemwomba mwenyekiti wetu wa halmashauri atutafute namna ya kupata mkopo katika halmashauri yetu, lakini kwa kuwa ni vigumu kupatikana mkopo kutokana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa kwamba wazee bado hawajapatiwa mkopo kama huo, imebidi tumuombe kwa sababu tumekosa ni namna gani sisi tupate msaada.
Lakini kutokana na changamoto ya ukame uliokithiri zaidi ya miaka 3 sasa hivi, ukame umeendelea kuua mifugo hasa ng'ombe, na kutokana na hali hiyo wazee wetu walikuja wakapata changamoto sana kuanguka kiuchumi, na wazee wakawa naona 10% inaenda kwa vijana, 10% inaenda kwa wanawake, lakini akawaambia, lakini kwa sababu nyie ni wazazi na ni wazee wangu mlionizaa, mimi niko tayari kuwasaidia. Na kweli mwenyekiti alipanga, akaongea nao, akawaahidi kwamba mimi nitawachangia mbuzi ili angalau basi muweze kuanza kama kikundi. Na bahati nzuri mwenyekiti leo ametimiza ahadi yake ile.
Leo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli ameambatana na madiwani watano ambapo wameelekea katika kata hiyo ya Lemoot kwa ajili ya kutekeleza ahadi hiyo.
Yaani natamani kwa sababu kama tumeshindwa halmashauri kuaccommodate wazee, sisi kama viongozi wenu tumeamua kufanya kazi ya kuwawezesha nyinyi wazee muweze na nyinyi kufurahia matunda ya nchi yenu kama wanavyofurahia kina mama, wanavyofurahia vijana na wale watu wenye makundi maalum. Sasa sisi tumesema wazee tumewapeni leo mbuzi 100. Kikundi chenu mko ngapi? Mko 60. Tarudi tena.
Kwa sababu mko wengi, tutarudi tena tuangalie nini tutafanya, tutashirikiana na mheshimiwa diwani tufanye. Nataka hii kikundi cha hao wazee hapa kiwe kikundi cha mfano.
Hata hivyo, madiwani hao wametoa rai kwa viongozi wa halmashauri na viongozi wengine kushirikiana ili kuijenga Monduli.
Nimeingia halmashauri, nimekutana na jembe la kazi, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli Mheshimiwa Kadogo. Mimi sizungumzi kwa kumsifia, lakini naangalia uhalisia. Nataka niwaambie ndugu zangu, nataka niwaambie ukweli. Tuna mwenyekiti wa halmashauri asiyelala, kila siku akiifikiria jamii ya wafugaji. Pigieni makofi. Tuna matukio mengi yametokea kwenye hii wilaya, mengi sana, lakini yamediriki wakati mwingine kufunga safari, kupiga simu, kuhakikisha kwamba jamii inatendewa haki. Tuna habari ya ardhi inayotaka kuondoka kila siku, ni mguu na Dodoma. Sasa mnataka mwenyekiti wa halmashauri wa aina gani? Mimi naomba Mungu, nikiwa mkubwa nataka niwe kama yeye, kwa sababu naangalia mambo anayoyafanya kwenye jamii hii, kwa kweli ni ya kuiga mfano.
Sapuk enyorrata naata ormwenyekiti tenakop. Ore kata nanu Enkaruka, amu orpukel enakop inyi, ebaiki nemaata ndupot natii enakop. Ailio duo ajo esipa entida toi, kake aikidumunye taata aor ena tidaishu, mikipuo airura. Mwenyekiti, nikiata sipitali ninchoo yiok te Ng'aruka kituo cha afya, itu ninye aikata ilotu apik jiwe la msingi. Sasa hata kama majengo yameendelea zaidi, naenda kulazimisha jiwe la msingi tuweke. Osotua paa iyieu olarikoni otiu aja? Nelotu nitau osotua ometooki mkuu wa mkoa esimu, ero kanyoo ena nishomo ajo te Ng'aruka? Kai iko? Maanake alikuja na vyombo vya habari. Imetusaidia leo Engaruka na Longido tuna amani. CCM oye! Ainyor nanu naleng enikimbung ilewa ooretoki ilewa, ooretoki olosho. Amu tenimiking'or kulo turruri lena siasa te Monduli, netii loopuo ninye muain nemesidai, netii loopuo ninye muain nemeyiok kiturrur, neme ndupoto eyaki yiok. Aking'aru namna peerish iyiok emaibai le Maasai ina amu meretoki yiok ina. Kiyieu ilturruri, kiyieu ilarikok laa naboisho eyau, neyau ndupoto e maendeleo nijo kuna, neponu autaa yiok.
Katika zoezi hilo la ugawaji wa mbuzi hao, mwenyekiti wa halmashauri pia ameweka jiwe la msingi katika shule ya Shikizi ya Ng'ambo na kupokea changamoto na kuzipatia ufumbuzi.
Shule bado ina uhitaji wa madarasa mengine ya kusomea kutokana na ongezeko la wanafunzi shuleni hapa. Shule haina walimu wa kuajiriwa na serikali, jambo ambalo linakuwa ni gumu kwa wazazi kumudu kuwalipa walimu watatu wa kujitolea. Shule hii haina maji. Kwa hiyo tunaomba kwa dhati tupate ufadhili wa kujengewa visima vitatu au simtenki za kuvunia maji kipindi cha mvua. Katika ofisi ya walimu hakuna vifaa vya samani kama vile meza za ofisi, viti vya ofisi, kabati na shelfu la kuhifadhia vitabu. Pia kuna uwepo wa wanyama wakali mfano tembo.
Mimi nataka nibebe mzigo mmoja mkubwa. Na yela wazee mmenipa baraka, nitaliweza kwenda kujenga nyumba ya mwalimu kwenye shule hii. Nabeba hiyo kwenda kujenga nyumba ya nini? Ya mwalimu. Ya mwalimu. Nitakwenda kupambana halmashauri. Tunakwenda kupambana halmashauri kuhakikisha tunaleta fedha za kujenga nyumba ya mwalimu, ili tukipangia mwalimu hapa, mwalimu apate pa kukaa. Leo kata ya Lemoot nikizungumza miradi niliyoleta hapa na kusimamia fedha tuliokabidhiwa na Mheshimiwa Rais. Hii hapa karibu milioni 40, milioni 51, milioni 12, ninaye milioni 50 pale. Halmashauri nimepeleka pale hela juzi wiki iliyoisha kwenye ile zahanati ya Lemoot. Nimemtafuta mzee Toima ametujengea nini. Unaona ni jinsi gani Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia anavyofanya kazi nzuri. Na mimi nataka niwaambie wana Lemoot, amarejo duo Lemoot nendidai. Nataka mwaka 25 hii sipepesi macho. Na waambieni kabisa kura zote mpeni Mama Samia.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Isack amekemea swala la mwekezaji kutoka kwenye wilaya ya Simanjiro kumega eneo la Monduli na kutaka wilaya ya Simanjiro kuheshimu mipaka yake kiutawala.
Wenzetu wa Simanjiro wakati wanampimia mwekezaji wao, kwa vile waliona Monduli labda watu walikuwa hawana uelewa, wakapeleka mipaka mpaka wakaingiza kwenye wilaya ya Monduli. Na jambo hilo nilishai kumwambia kamishina wa ardhi kanda ya kaskazini. Nikamwambia kuna ardhi yetu ambayo mtu amewekeza ambayo sisi wana Monduli hatumfahamu. Sasa nilisikia juzi watu wanaandamana. Wala wasiandamane. Niko mwenyekiti wenu halmashauri, nimesimama vizuri, niko chini ya serikali ya Mama Samia, serikali sikivu yenye kusikia kilio ya watu wa Lemoot. Kwa hiyo mwekezaji ambaye anataka kuwekeza kwenye wilaya ya Monduli hatakuja wilaya ya Monduli, hapate taratibu za Monduli ili aweze kuwekeza Monduli. Naitwa Nasari, Mheshimiwa DC wetu mpya. Mheshimiwa, mimi nitakapokutana naye Jumanne, kwa sababu kesho hatakuwepo. Katika vitu nataka tuanze navyo sasa, wiki hizi inayokuja, ni juu ya maeneo ya Monduli ambayo kimsingi watu wanaingilia ili kumaliza na kuweka mipaka yetu.
Zoezi hilo la ugawaji wa mbuzi zaidi ya 100 kwa wazee hao limefanyika katika kata ya Lemoot ikiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ya Monduli pamoja na madiwani takriban watano wa wilaya hiyo.